Nakushukuru sana kwa kutuchagua na kuendelea kusafiri nasi kwa mwendo wa takriban saa 4 za moto, na tuko hapa kujadili mambo mbalimbali ambayo yanaifanya siku yako iweze kuanza vizuri ukiwa na taarifa za kutosha na maarifa ya kutosha. Na sasa karibu kwenye mjadala kwenye Hoja Mezani, na hapa tunazungumza mada kuhusiana na namna ya kudhibiti uhalifu wa mtandaoni. Imekuwa ni jambo ambalo tumekuwa tukifanya jitihada za muda mrefu, na hivi karibuni kumekuwa na matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakiripotiwa kuhusiana na uhalifu ambao wanafanywa mtandaoni, na tumewasikia pia viongozi wa mamlaka mbalimbali hasa jeshi la polisi wakitoa taarifa hizi na wakihimiza pia wananchi kuhakikisha kwamba wanashirikiana na jeshi la polisi kuweza kutokomeza mambo haya. Leo tutakusaidia uweze kufahamu haya makosa ni makosa gani na namna gani ambavyo tunaweza kukabiliana nayo. Kabla ya kujikumbusha kwenye moja ya matukio ya hivi karibuni, Inspekta Jenerali wa Polisi IGP Simon Nyankoro Sirro akizungumzia jambo hili, nikutambulishe kwanza wageni ambao tuko nao katika mjadala huu. Katika studio zetu hapa Dar es Salaam yupo Yusuf Kileo ambaye yeye ni mtaalam wa masuala ya kupambana na uhalifu wa mtandao. Kileo, karibu sana.
Asante sana.
Vile vile yupo Jacob Muwaja ambaye ni mkuu wa kitengo cha kupambana na makosa ya mtandaoni kutoka jeshi la polisi. Karibu sana.
Shukrani sana.
Muwaja ASP, asante kwa kunikumbusha. ASP Jacob Muwaja. Lazima uweke hiyo bwana, kwa sababu huyu ni askari wa jeshi la polisi. Vile vile tutakuwa na Emmanuel Ukasha ambaye ni mwanasheria wa mahakama, wakili wa mahakama kuu na mahakama ambazo ziko chini yake, ambaye atatufafanulia katika wigo huo wa kisheria. Tutaungana naye muda si mrefu kwa njia ya mtandao. Na kwa sasa tujikumbushe moja ya matukio akizungumza IGP Sirro kuhusiana na masuala haya ya uhalifu wa mtandao.
Usalama wa fedha na nyaraka za siri za kila mwananchi katika mitandao ni jukumu la mhusika mwenyewe, lakini serikali imekuwa ikiwekeza katika eneo hili kukabiliana na uhalifu wa mtandaoni. Hata hivyo, matukio ya uhalifu wa mtandaoni bado ni mchanga wa macho kwa wananchi.
Kweli nilipata tatizo hilo mnamo tarehe 19 mwezi wa 3 nikiwa dukani kwangu, akapita dada binti tu na kijana kwamba wakawa wanauza line ya TTCL. Basi nikatamani kuwa nayo, nikamwambia nahitaji line ya TTCL. Wakaniambia okay, tunauza kwa shilingi 1000 nadhani, kitu kama hicho. Basi wakanipatia, lakini akaniambia nataka tuisajili kwa kutumia line ya Tigo, kwamba tena niwagie line yangu ya Tigo waweze kusajili hiyo line ya TTCL. Kwa hiyo nadhani walijaribu ku trace kama tukika mwaka kuzaliwa inawezekana ikawa namba ya siri. Naona kikweli wakafanikiwa. Walivyoweka namba ya siri ndio kaanza kufanya transaction zile. Kwanza wakaanza kuangalia salio, then wakaanza kuhamisha. Mimi sikugundua siku hiyo hiyo. Nimegundua tarehe 23 Machi. Nilikuwa na matumizi ya pesa. Sasa nikawa nimeenda kutoa pesa kiasi cha shilingi milioni 3 nadhani tu kama hicho, milioni 2. Naenda kutoa kwa wakala, naambiwa salio halitoshi. Nilishtuka of course. Sikupata mwelekeo kwamba what happened, hela zimeenda wapi.
Lakini wapo walioenda mbali zaidi wakihoji juu ya usajili wa laini za simu kwa kutumia alama za vidole, wakisema uliwapa matumaini makubwa kuja kudhibiti hali hii.
Si ndio serikali ndio imepanga sainini kwa alama za vidole, sisi tukajua inawezekana mambo yakawa mazuri, lakini hakuna kitu. Mambo bado. Huo wizi upo. Hizo message bado tunatumiwa.
Hii serikali ilisema kwamba tuwe tusajili kwa kitambulisho cha NIDA ili mradi kwamba kuepusha huu mambo kama haya ya ajabu ajabu. Nashangaa mpaka sasa hivi bado wizi unaendelea, sijui kwamba nizungumzie hao jamaa waelewi.
Kukamatwa kwa wahalifu wa mitandaoni na kufikishwa mahakamani ni jambo moja, lakini hitaji la wananchi ni udhibiti wa kudumu.
Inawashikilia watu 25 kwa tuhuma za uhalifu kwa njia ya mtandao. Wamehojiwa kwa kina na taratibu za kisheria zinakamilishwa ili wafikishwe mahakamani haraka iwezekanavyo.
Teknolojia kwa sasa imekuwa ikikua kwa kasi zaidi duniani, lakini wizi wa mitandao nao umekuwa ukienda sambamba na ukuaji wa teknolojia. Lakini swali la kujiuliza, je, ugumu wa maisha kwa wananchi ndio unafanya wanapata ulaghai kwenye mitandao ya kijamii ama elimu ya kutosha juu ya kudhibiti wizi wa mitandao haijatosheleza? Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Taarifa yake Temaluge Kasuga, na niwie radhi hapo nilimtambulisha IGP Sirro ni Muliro Jumanne Muliro, kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, ndio ambaye alikuwa katika taarifa hiyo ya Temaluge Kasuga. Tunaendelea sasa na mjadala huu kama ambavyo nimekutambulisha hapa, tuko na wageni wetu ambao tutajadili nao hapa. Tuanze na mmoja ambaye ni mkuu wa kitengo cha kupambana na uhalifu wa mtandaoni kutoka jeshi la polisi. Karibu sana tena kwa wakati mwingine, na kwa kuanzia tu tupate tu tafsiri kwamba ni makosa yapi ambayo tunayazungumzia tunaposema uhalifu wa mtandao, ni makosa yapi ambayo yanaangukia katika kundi hili?
Asante sana mtangazaji. Tunapozungumzia makosa ambayo ni tunasema ni uhalifu wa kimtandao, tunazungumzia makosa yote ambayo kifaa chochote kile cha kielektronikia kinaweza kutumika au kinaweza kikatumika kama kisababisho cha kufanya makosa hayo au kinaweza kikalengwa kuweza kufanya makosa hayo. Kwa ujumla hayo makosa yako mengi, lakini kimsingi ni kwamba hivi vifaa ndivyo vitaja vya kielektronikia vinaweza vikatumika kama njia, tunasema means of commission, au inaweza ikatumika kama target.
Vifaa vya kielektroniki viko vingi. Ni vipi hivyo? Labda ni simu za mkononi ama kwa sababu vifaa vya kielektroniki viko vingi.
Ya, ni kweli viko vingi, lakini tunaposema kwa mfano simu ni kifaa cha kielektronikia, kompyuta ni kifaa cha kielektronikia, na kwa Tanzania mara nyingi makosa kama haya yanatumika hasa kwenye vifaa kama sana sana ni simu na kompyuta katika uchache wake, lakini mara nyingi ni matumizi ya simu ndio yanatumika sana kuweza kufanya hayo makosa hayo hapo.
Kileo umekuwa ukijikita katika eneo hili na bila shaka umejaribu hata kama sio tafiti rasmi, lakini umejaribu kupima kuona kwamba nchini tatizo hili lipo kwa ukubwa gani. Pengine wewe mtazamo wako ni upi katika jambo hili?
Asante sana, good luck. Kimsingi ni kwamba changamoto za uhalifu mtandao mara zote huwa nasema si tatizo la kitaifa ama tatizo la kibara, ni tatizo la kidunia. Na kwa upande wetu kama taifa changamoto ni kubwa. Tumekuwa tukiona wizi mkubwa wa fedha kupitia mitandao sasa hivi unafanyika. Tumekuwa tukiona matumizi mabaya ya mitandao hususan ya kijamii. Tumekuwa tukiona makosa tofauti tofauti ya aina mbalimbali ambayo ni kwa kiasi kikubwa. Na uzuri ni kwamba Tanzania tulikuwa tuna changamoto ya kutokuwa na takwimu rasmi sahihi kutoka kwenye vyanzo sahihi kutokana na changamoto ambazo zilikuwa hapa na pale.
Ndio.
Lakini nimeweza kufahamu kwamba sasa hivi kunaweza kukapatikana hali ya kupata zile takwimu halisi ili pakaweza kuonekana hotspot ni zipi ambazo zinaweza zikawa zina ama sehemu, yani matukio gani yanakuwa yanafanywa zaidi ya kihalifu mtandao. Kwa hiyo kwa muda huo sasa itakuwa rahisi sisi kuweza kujua hasa changamoto yetu iko wapi.
ASP, tukirejea katika hayo makosa, ni yapi hasa ambayo yameonekana kujirudia kila wakati?
Kwa upande wa Tanzania makosa ambayo sana sana yanajirudia kila wakati ni utapeli ambao sana sana unatokana na social engineering. Ni makosa ambayo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara, lakini pia udhalilishaji kwa njia ya mitandao kwenye social media hizi hapa pia yamekuwa yakijirudia mara kwa mara. Tukiangalia kwa takwimu ambazo tunazo kuanzia mwaka 2015 mpaka Mei mwaka huu, takwimu ambazo nimejaribu kuzikusanya, makosa ambayo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara na ambayo yamekuwa ni sugu ni yale ambayo yanatokana na social engineering.
Kwako Kileo, makosa haya ndio ambayo yanaonekana hata katika mataifa mengine?
Mataifa mengine, unajua uhalifu tunatofautiana, tunasema magnitude, yani ukubwa wa kutekeleza uhalifu huo.
Unakuta sehemu nyingine wameenda mbali zaidi. Unajua sasa hivi uhalifu mtandao, kwa lugha nyepesi naweza kusema aina zote za kihalifu unazozijua zinazofanyika katika hali ya kawaida zimeshahamia kwenye uhalifu mtandao. Kuiba, kuua mtu, kudhalilisha watu. Kwa zamani kulikuwa kuna kitu tunaita bullying, sasa hivi tuna cyber bullying. Kuna kuangusha mifumo ya uendeshaji wa mashine mbalimbali, ndege, redio, TVs, magari na kadhalika. Kwa hiyo uhalifu huo sasa katika mataifa tofauti tofauti unaonekana katika ukubwa tofauti tofauti.
Sawa sawa bwana. Mimi juzi hapo bwana nilikuwa nimekaa sina hili wala lile. Shangaa message inaingia, bwana mtoto wako ameanguka shuleni. Tuma kiasi fulani cha fedha, mtoto yuko hospitali ili tuweze kumsaidia. Sasa mimi nikawa najiuliza jamani, mimi mtoto
Pata wapi?
Sasa jana nimetumia message hapa inasema Babu Saidi ni mganga kutoka Kongo, anatoa utajiri wa pesa, masomo, dawa, biashara, mapenzi, mali na mengine mengi. Piga simu namba ameziweka hapo. Hivi hawa watu mimi nawapataje? Nikiona mtu ananitumia message kama hizi naweza yaani mnadhibiti vipi? Kwa sababu zimekuwa ni changamoto kweli kweli. Watu wengi sana wanatumiwa jumbe za namna hii, kamanda.
Yaani kweli kumekuwa na hilo tatizo la watu kutumiwa message na watu mbalimbali. Hizo message zinakuwa zinatengenezwa, na kama nilivyosema, hiyo ni mojawapo ya njia ambayo ni rahisi sana na nyepesi sana kuweza kumtrick mtu, kwa sababu unaona kwamba ni njia ambayo wakitengeneza kwa message kwa namna hiyo, tunasema bulk message, afu ukizituma ni rahisi kutarget mtu yeyote yule.
Na mtu anajiuliza namba ametoa wapi?
Kwa ni rahisi sana kuweza mtu kubi targeted na akaweza kuingia katika mtego huo. Sisi kama jeshi la polisi tunashauri kwamba ukipata message kwa namna hiyo, cha kwanza unatakiwa ukaripoti katika kituo cha polisi kilicho karibu. Usharipoti kituo cha polisi kilicho karibu na wewe, then taratibu za kufungua kesi zitafuata. Alafu then sisi kama jeshi tutaanza taratibu za kuweza kufanya investigation, kuweza kuidentify hii namba ni ya nani, na taratibu zingine za kisheria zitafuata.
Labda kamanda, tusaidie hapo kitu kimoja. Mpaka sasa labda kwa upande wa takwimu ni makosa mangapi ama ni kesi ngapi ambazo zimefika mikononi mwenu na ni zipi ambazo ni ngapi ambazo mmeshazishughulikia?
Kesi ziko nyingi, nijaribu kuangalia kwa takwimu chache ambazo nimeweza kuziandaa hapa.
Ndio.
Nikijaribu kuangalia kwa takwimu kuanzia mwaka 2015 ni kuja mpaka 2022. Tukiangalia kwenye 2015 ni kesi kama 1386 zilibidi reported katika vituo mbalimbali vya polisi Nchi nzima kwa mwaka 2015.
Ndio, nchi nzima.
2016 tulikuwa
Na tunakumbuka 2015 ndio ulikuwa mwanzo wa sheria hii ya Cyber Crime Act ya kupambana
mwanzo wa sheria, ndio yeah.
Tarehe 1 mwezi wa 9.
na masuala ya kabisa.
Ni sahihi. Kwa hiyo kwa mwaka huo tulipata kesi 1386 ambazo zilipotiwa katika vituo mbalimbali vya polisi Tanzania. 2016 zilipotiwa kesi 3471. Alafu 2017 kesi 2248. 2018 kesi 3772.
Ziliongezeka tena.
Ziliongezeka tena hii. 2019 kesi 2102. 2020 kesi 2648. 2021 kesi 2917. Kwa mwaka huu kuanzia mwezi wa Januari mpaka Mei tumeshapata kesi 1226.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia kwa takwimu kama hizo kumekuwa na kupanda na kushuka na kwa kesi mbalimbali, na sababu zipo kwa nini zilikuwa zinapanda na kwa nini zilikuwa zinashuka.
Na kushuka. Na nini ni sababu hiyo?
Labda ambazo mmezibaini, labda mmejaribu ku
Kwa tafiti ambazo tumezifanya kabla baada ya kuwa kumeanza kutumika kwa hiyo kesi kwa hiyo sheria baada ya kuanza kutumika, ukiangalia kwa mwaka huu 2015 kesi 3000, kwa maana kwamba still bado watu wengi walikuwa hawajapata uelewa wa makosa ya kimtandao ni nini, hata sheria yenyewe bado ilikuwa haijabi practiced sana yani. Kwa hiyo magnitude ya kesi zilikuwa iko juu. Ukilinganisha sasa kuangalia mwaka 2021 22 hapa Kumekuwa na mapungufu makubwa sana ya kesi ambazo zimebiripoti katika vituo vya polisi. Kwa maana ya kwamba tayari watu wamepata uelewa, wamepata elimu kupitia majukwaa mbalimbali kama haya hapa mnayofanya sisi waandishi wa habari na kupitia sisi jeshi la polisi tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali kama hapa ninavyotoa hapa hivi. Lakini pia katika vyombo mbalimbali na taasisi mbalimbali zimekuwa zikitumika kuweza kusaidia kuweza kuelimisha watu kuweza kujikinga na kuchukua tahadhari juu ya uhalifu wa mtandaoni.
Kileo aligusia mwenzangu kwamba alipokea message na moja kati ya maswali mtu anajiuliza, huyu mtu anajuaje namba yangu?
Hapo sasa ndo changamoto iko kwa sababu tumekuwa tuna assumptions mbili. Either moja ni yule mhalifu amefanya homework yake akaweza kuprofile watu tofauti tofauti, akatuma kitu tunaita bulk messages kwa wale watu ambao wamewaprofile. Namba mbili, wanakuwa wanashirikiana na wale wahusika kwenye mitandao hii ya simu ambao tunasema sasa inaitwa insider threats. Sasa hayo yanapojitokeza ni kwamba ndo nakuta mtu anaweza kukuta ameweza kujua na kukutumia namba yako, amepata namba yako ya simu akakutumia message kama hiyo. Na tunachoshauri mara nyingi nafikiri tumekuwa, mwenzangu ameeleza vizuri hapa, kumekuwa kuna changamoto na nimekuwa tukizungumza mara kadhaa kwamba kwa Tanzania tunaona kuna watu wanaripoti sehemu tofauti tofauti. Kuna wengine wanaenda TCRA kuripoti, wanafikiri huko ndo sehemu za kuripoti na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nafikiri mkazo zaidi unabidi huwekwe, uelezwe kwamba wananchi sehemu sahihi ya kuripoti matukio ya uhalifu mtandao ni kituo chochote cha polisi kilipo karibu na wewe kwa ajili ya mchakato wa kupelekwa kwenye kitengo maalum cha udhibiti wa uhalifu mtandao ambao ni Cyber Crime Unit, wao kufanya shughuli yao kuhakikisha kwamba wahalifu wanafanywa kazi ipasavyo. Kwa hiyo nafikiri ile notion ya watu kuna wengine sasa hivi nimekuwa nikiona hawajui wapi waripoti, waripoti kitu gani, waripoti namna gani, alafu na ile ya kusema kwamba labda tunaporipoti matukio yetu hayachukuliwi hatua ipasavyo. Nafikiri hiyo ni complaint kubwa, nayo ni mambo ambayo nafikiri yanapaswa pia kuwekwa vizuri, watu wakaweza kufahamishwa kwamba mambo kama hayo yanatakiwa kuripotiwa wapi, nini cha kuripoti, wakati gani wa kuripoti matukio hayo, na zile taratibu zichukuliwe kwa wakati.
Sawa sawa. Katika ile taarifa ambayo tumeiona kuna ambao wanapoteza rasilimali zao, hasa rasilimali fedha, wakati mwingine kwenye benki na wakati mwingine kwenye mitandao ya simu, kwa maana fedha ambazo zinahifadhiwa huku, na umetutajia hapo hivyo visa. Mambo kama haya mnayashughulikia vipi ya usalama wa fedha za watu katika taasisi ambazo wamezihifadhi, ambazo zinaweza zikawa zina uhalifu unafanyika kupitia mtandao wa kuwaibia fedha zao?
Kabla sijajibu swali lako, naomba kwanza niongezee kwa swali liloulizwa kwa Mr. Kileo hapa, namna gani zile namba zinapatikana. Halafu then nitakuja nijibu hilo lingine.
Karibu sana.
Mojawapo ya changamoto ambayo tumekuja kuibaini sana ni kwetu kwa Tanzania, kumekuwa na udhaifu mkubwa sana wa utunzaji wa taarifa za watu. Kwa mfano mimi hapo tu nje hapo nimefika nikajiandikisha pale kwenye kitabu naweka namba yangu ya simu. Hivi unafikiri akija mtu ambaye si mwema, si mwenye nia njema, hawezi kuchukua zile namba za simu alafu then akaenda kuzifanyia utafiti kujua kwamba hizi namba ni za nani na namna gani zinaweza zikawa na kiasi gani cha fedha? Inawezekana. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto moja ambayo tumekuja kuibaini kwamba namba za watu zimekuwa zikipatikana kirahisi sana. Unaona, eh? Lakini pia makampuni ya simu bado hajaweka udhibiti mzuri sana wakati wa uandikishaji wa zile line kwa njia ya alama za vidole. Wale mawakala wao wamekuwa hawadhibitiwi vizuri. Kwa hiyo kumekuwa na loophole sana ya wao pia kuweza kutumia ule mwanya kuweza kuuza zile namba na duplicate zile namba wanauzia watu ambao ni wahalifu. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu mojawapo inayochangia zile namba za watu kuweza kupatikana kwa urahisi sana. Nikija kwa swali lako
Na kama hujaendelea hapo, ulikuwa unasikia, ulikuwa unasema
Yani ndio nasema ndio maana sasa kuna kuja umuhimu wa kitu kinaitwa Data Protection Act ambao mchakato wake sasa umefikia pazuri kwa ajili ya kulinda hizo taarifa kama hivyo wanapoandikisha, alivyosema hapa rafiki yangu kwamba zinapoandikishwa Vitu mahali namna hiyo.
Mahali.
Sasa jinsi gani tunalinda taarifa zako binafsi maeneo tofauti tofauti. Nchi nyingi sasa hivi zimesha implement hizo na inafanya vizuri. Inaonyesha unatakiwa uonyeshe jinsi gani utadestroy taarifa za watu baada ya kuzikusanya namna hiyo na taarifa kiasi gani uzichukue za watu na vitu vingine. Sasa hiyo control yote na mambo mengine yote Tanzania linakuja kujibiwa na hiyo tunaita Data Protection Act ambayo ni karibuni nafikiri itakuwa inaanza kufanywa kazi, na nafikiri tatizo hilo alilozungumza linaweza likawa limepata suluhu yake.
Naam, endelea sasa hapo alikuwa unazungumzia.
Asante. Uliuliza namna gani tunasaidia kuweza kufanya ulinzi kwa watu ambao wanapoteza rasilimali fedha na mali zingine.
fedha na nyingine, ndio.
Kimsingi sisi jeshi la polisi kazi ya kwanza ni kuwalinda watu na mali zao. Ndio wajibu mkubwa. Lakini ulinzi huo tunashauri kwamba lazima pia uwe personal centered.
Uanze katika ngazi ya mtu binafsi.
Uanze katika ngazi ya mtu binafsi. Kwa sababu ulinzi ni jukumu la kila mtu kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo hata wewe kulinda taarifa zako ni jambo la msingi sana. Watanzania wengi wamekuwa na hiyo weakness. Kwanza tumekuwa watu ambao ni wapole sana wa kuweza kuamini kila mtu. Unaona eh? Unaweza kaja shangazi yako, mjomba wako, nani yako, ukampatia simu mpaka namba ya siri. Unaona? Sasa vitu kama hivi hapo si kila mtu ambaye ni mwema kwako. Unaona? Kwa hiyo tuna hiyo weakness ya sisi wenyewe kutokujilinda. Kwa hiyo jambo la msingi hapa tunashauri sisi na kila siku tunapiga kelele. Swala la ulinzi lianze kwako binafsi. Taarifa zako uzilinde kama mboni ya jicho lako. Ndio kitu cha kwanza.
Sawa sawa. Tuzungumze kidogo na wakili Emmanuel Ukashu. Emmanuel, kama unanisikia, karibu sana. Ilipoanza sheria ya kudhibiti uhalifu wa mtandaoni, Cyber Crime Act mwaka 2015, kulikuwa kuna mijadala, wengine wakilalamika kwamba inaminya kwa namna moja ama nyingine uhuru wa watu kushiriki mijadala na vitu vingine kwenye mitandao, lakini kwa upande wa pili kuna makosa ambayo yamekuwa yakitendeka dhidi ya watu kupitia mitandao.
Naam.
Sasa kama mtaalamu wa sheria, unaona sheria ya Tanzania inatosha kiasi gani ama ina nguvu kiasi gani katika kupambana na makosa ama uhalifu wa mtandao?
Okay, cha kwanza ni kwamba lazima tuelewe kwamba ni kwa nini Cybercrime Act au sheria ya uhalifu mtandaoni ilikuja Tanzania kuanzia mwaka 2013, 14 ni nyakati ambazo zilikuwa ni ngumu sana Tanzania, na zilikuwa zina matumizi makubwa sana ya mitandao kiasi kwamba ilifika hatua mtu anaweza akafanya Photoshop akakata picha ya mtu akaweka hata mtu mwingine ana utupu, ikawa ni kero. Na Tanzania hatujawahi kuwa na sheria yoyote ambayo inadhibiti mitandao kwa sababu tulikuwa tuko kwenye analog. Sasa ilipokuja sheria ya mitandao ya mwaka 2015 iliainisha kwamba baadhi ya vitu, kwa mfano makosa, kwa sababu ile sheria ya mitandao imejaa zaidi makosa kuliko wajibu. Sasa ukiangalia makosa kuanzia kifungu namba 4 mpaka 26 kimeongea kwamba mtu akiwa ametuma message kwa mtu, kwa mfano hata mimi nikikutumia wewe good luck area ya sikukuu na unsolicited message ni kosa, kwa sababu hujaitaka hiyo message. Nikituma sijui sambaza watu upako sijui na nini, zile zote ni makosa kwa ile sheria. Lakini vile vile ilienda mbali zaidi ile sheria, ilienda mpaka kwenye watu ambao wanatumia internet cafe, kwa sababu dhamira ile sheria ilikuwa inaangalia device, chombo, kompyuta, simu, laptop, gadget na sehemu yoyote. Wakagundua kwamba muktadha ni kwenye internet cafe, kwamba mtu akitukana au akatuma ujumbe kwenye Facebook akitumia internet cafe yako wewe uliokuwa registered, sasa utafika kwenye hatua kwamba wewe ndio unakuwa liable, yaani ndio unapata nani tuhuma mtumiwa wa kwanza kwenye hilo kosa. Lakini tulichokosea ni kwamba ile sheria iliminya zaidi kuweka makosa mengi kuliko kutoa wajibu, kuliko kutoa mipaka na kuliko kutoa chombo mahususi. Nimemsikiliza waendesha wanawazungumzaji hapo wanasema kwamba watu wengi mpaka sasa hivi Tanzania mtu akitukana anaenda TCRA baada ya kwenda kwenye polisi. Kwa sababu gani? Sheria ile ilikuja wakati ambapo hata watu hawajui kwamba wanaamini kwamba anayesimamia sheria ile ni TCRA, wakati sheria ile ni sheria mojawapo za jinai Tanzania ambazo zilifanya mabadiliko kwenye kanuni ya adhabu, zilifanya kanuni kwenye marekebisho kwenye sheria za mwenendo wa makosa ya jinai, zilifanya marekebisho kwenye sheria ya hujumu uchumi, zilifanya marekebisho kwenye sheria za mawasiliano na mawasiliano ya kazi data. Lakini pia vile vile ni kwamba katika sheria ile pia imetupa uwanda mpana Wakati tunatengeneza sheria ya cyber crime hatukuweza kuangalia kwamba kuna issue ya kutunza data, kazi data. Kwa hiyo zilipaswa hizi sheria ziende kumtambuka au mara kwa pamoja. Sasa tunachokifanya ni kwamba changamoto tunayoipata sasa hivi, watu hawafanyi makosa ya mtandao tena. Watu wanafanya makosa ya kumisuse data ambapo ni kosa hatari sana. Ndio maana mtu anaweza akachukua namba yako akatuma message kwa mtu mwingine. Anaweza akachukua namba yako akakwambia nitumie kwenye namba hii. Yale sio makosa ya mtandao kwa ile sheria.
Sawa sawa, hapo hapo.
Sheria ya makosa ya data maana yake ni kwamba sheria yetu ya makosa ya mtandao haikugusa kwa uwanda pale ambapo mtu
Hapo hapo. Hapo hapo kwenye uhifadhi wa taarifa za mtu. Labda kuna kitu nimekikumbuka hapa, pengine unisaidie kufafanua. Tulikuwa tunazungumza hapa na Kileo na mkuu hapa wa kitengo kwamba kuna ile taarifa za mtu kutopatikana kiholela. Sasa sisi tunaishi katika jamii ambayo hata taarifa za siri za faragha za watu tumekuwa tukiziona zikitolewa hadharani. Wakati mwingine mawasiliano ya simu ya mtu yanatumika, yanatolewa hadharani, yanavujishwa hadharani. Sasa haya yanaangukia katika mkondo upi hasa? Ndio huo huo ambao unausema?
Cha kwanza haya, kwa haya ndugu yangu Goodluck anaangukia kwanza kwenye swala la katiba, haki za binadamu, haki ya usiri, kwamba kila mwanadamu ana haki ya kuwa na usiri na kulinda utu wake, privacy. Hii privacy ni haki ya msingi. Lakini la pili, kwa sasa hivi tulipo hapa inakuwa kwamba tuna hang, kwamba hatuna sehemu mama, kwa sababu sheria yetu ya makosa mtandao haijagusa data, iligusa device, kwamba ukitumia device ukatukana ukafanya nini, lakini mimi nikija kisambaza taarifa zako za faragha, kikubwa sana utakachonitumia wewe utasema kwamba nimekufanyia defamation, ambapo ni kama nimekudhalilisha, labda nitasema labda nimetuma nani, nimefanya kosa la illegal offenses ambazo zimeandikwa pale, ambapo sasa hivi ukiangalia illegal offenses kuna maeneo huwezi ukagusa. Kwa mfano, mtu akiwa amekaa Kigoma, natolea mfano wa Kigoma, yupo katikati ya mpakani pale, akatuma ujumbe, kwa sheria yetu huwezi ukamhukumu. Kwa sababu gani? Huwezi ukajua kwamba alifanya kosa hilo akiwa Tanzania au akiwa Burundi. Bado sheria yetu haijaenda uwanda mpana kwamba je, tunagusa na makosa ambayo yako regional, karibu hapa katikati. Kwa hiyo bado hilo ni tatizo. Lakini lingine ni kwamba mtu anaweza akawa ameenda labda kwenye hoteli akaandika namba ya simu, akaja mwingine akachukua akaanza kuzitumia, au akamsambazia mtu mwingine, au akamtumia ujumbe wa vitisho. Bado hatujajua, sababu source ya kosa, predicate offense, ni data. Sasa hiyo data bado namba kwenye sheria ya mtandao imeguswa, kwa sababu sheria ya mtandao sisi tunaongelea ni device. Device. Device.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo ambalo ni gumu. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana unaona kwamba mwisho wa siku makosa ya mtandao ilivyokuwa yanapelekwa mahakamani mara ya kwanza yalionekana kwamba ni makosa ambayo kila mtu akienda anaachiliwa. Kwa sababu it's very hard to frame. Na hata ndugu zangu hapo waliopo, ndugu zangu mapolisi hapo watakubaliana na mimi, it's very hard to frame makosa ya cyber crime, kwa sababu kuna sehemu utashindwa kuestablish some element.
Sawa sawa, tutarejea hapo wakili msomi kuweza kusikia kutoka kwako nini kifanyike kwenye sheria zetu, lakini kabla hatujaja hapo, nataka nisikie kutoka kwako afande. Sasa katika hili niwe specific na niwe muwazi zaidi. Tupo katika jamii ambayo tunafurahia kuona taarifa za watu zikitoka hadharani, hasa taarifa nyeti ambazo ni za faragha. Ukizungumza neno connection kwa sasa hivi hakuna kijana, sidhani kama kuna vijana ambao hawaelewi tunazungumzia kitu gani. Tumeshuhudia picha na video zikisambazwa za watu ambazo hazikupaswa kusambaza, na sheria iko wazi, sheria ya uhalifu wa mtandao ya cyber crime, kwamba huruhusiwi kusambaza picha kama hizi, na zile pia zinasababisha matatizo makubwa kwenye familia na kwa watu kisaikolojia na nini. Na bado siku zinavyozidi kwenda matukio haya yanazidi kushika kasi. Tukiwalaumu jeshi la polisi tukisema kwamba hamjasimama vizuri kwenye hili, tutakuwa tunakosea.
Kwa mtizamo wangu nadhani hatupaswi kulaumiwa kwa hilo. Sisi kama jeshi la polisi tunatimiza wajibu wetu, lakini pia jamii inapaswa kutimiza wajibu wake, kwa sababu kumekuwa sasa hivi na wimbi kubwa la mmomonyoko wa maadili. Sasa hilo wimbi la mmomonyoko wa maadili na hasa ambayo yametokana sasa na ulimbukeni huu wa kutumia mitandao ya kijamii Na hii teknolojia tuliyokuja kuipata ukubwani tukaitumia na tukashindwa kuwa na mipaka na matumizi mazuri ya kuweza kuitumia, basi jeshi la polisi halipaswi kulaumiwa. Ni jamii nzima inapaswa kulaumiwa kwamba wakati mwingine jamii imeshindwa kutekeleza wajibu wake ipasavyo. Mathalan kwa sasa hivi kumekuwa na wimbi la hayo mambo hasa kwa mabinti na vijana wa vyuo. Unakuta kijana ametoka katika hizi shule za kawaida, yuko vizuri kabisa, lakini anapofika level ya chuo anakuwa freedom inakuwa kubwa sana. Anabadilika, maana kule alikuwa anatumia smartphone, amekuja sasa huko mzazi amnunulia simu ya smartphone kwa nia nzuri kwamba imsaidie kuweza kutafuta material, imsaidie kwenye kusoma. Lakini yeye anabadili yale matumizi kuja kutumia matumizi yake mengine binafsi ambayo hakupaswa kuyatumia labda. Na hatuwezi kumzuia kwa sababu ndio utandawazi ulivyo. Kwa hiyo kuna hiyo kwamba jamii pia wakati mwingine tumeshindwa kuchukua responsibility yetu vizuri ya kuweza kuwapa maadili mema vijana. Kwa hiyo kuna hilo wimbi hilo hapo ni tatizo kwa sasa hivi. Kwa hiyo na sisi kwa upande wa jeshi la polisi tunajaribu sana kuweza kuhakikisha kwamba tunachukua upande kusimama katika upande ambao wa kusimamia sheria, lakini pia kuelimisha jamii ipate maadili, pia ipate maadili.
Labda kwa kumsaidia tu ni kwamba jeshi alipasi kulaumiwa kwa sababu ili wachukue hatua lazima kuwe na mtu amepeleka ripoti polisi.
Ndio.
Sasa wao hawawezi tu, kwa sababu kuna kitu nilikuwa nikikiona hata kipindi cha nyuma nikiwa huko kwamba mtu anasema jeshi lione tu matukio lianze kuchukua hatua.
Anasema mahakama au vyombo vya haki suo motu.
Haviwezekani. Kwa hiyo lazima kuwa kuna mtu ametoka kwenda kuripoti. Kesi ifate taratibu. Kwenye uchunguzi huu wa kidigitali ambao ndio nimesomea ni kwamba kuna lazima ianzie mtu ametoa ripoti, uchunguzi ufanywe, taratibu za kimahakama zifuate.
Lakini jeshi linaweza likakamata watuhumiwa kama ambavyo linafanya kwenye makosa mengine.
Kuna ile ndio, kuna ile unasema kwamba ameshtakiwa na jamhuri. Sasa kitu ambacho kinakuwa labda kime draw attention, swala limekuwa kubwa, wao wanaweza, kuna kitu kinaitwa online patrol, nafikiri bado iko, ambapo wale sasa wanaweza wakaona hiyo changamoto wakachukua hatua sasa kama kwa shtaki kama jamhuri, lakini si makosa yote. Kwa hiyo kitu ambacho tunahamasisha ndo anachosema raia nao wachukue hatua kwamba lazima wakatoe taarifa ili hatua zichukuliwe, matatizo yapungue. Kwa hiyo nafikiri hilo ni swala la msingi sana.
Na tumsikilize wakili msomi. Kuendelea kwa matukio kama haya yanazidi, siku zinavyozidi kwenda yanazidi kuongezeka, na nyie pia mnahusika, mna jukumu pia la kuelimisha masuala haya ya kisheria, lakini pia kuchukua nafasi yenu kama wanataaluma wa taaluma ya sheria kuhakikisha kwamba sheria zinaonekana kusimamiwa, lakini pia haki inaonekana kutendeka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shida ni nini hasa? Kwa nini matukio yanazidi kuongezeka? Kwako wewe hili una mtazamo gani? Ukashu, unanipata? Na mnaona kumekuwa na changamoto kidogo ya kufika kwa sauti kwa Emmanuel Ukashu, na bila shaka yoyote muda wote tu nitarejea kwake kuweza kusikia mtazamo wake kuhusiana na hilo, na vile vile natamani kujua nini ambacho kinapaswa kufanyika katika sheria zetu. Emmanuel Ukashu, unanisikia sasa? Naona bado wakati mwingine mtandao unaleta shida, lakini tulikuwa tunaona changamoto hiyo.
Tujaribu tena kumsikia.
Naona yuko tayari sasa. Emmanuel, unanipata sasa? Nilikuwa nauliza hapo kuongezeka kwa haya matukio, shida ni nini hasa? Na nyie kuna sehemu tunaweza tukasema hamjasimama imara kuhakikisha kwamba mnaisaidia jamii kutokomeza haya matukio. Naona bado sauti inaleta shida. Atakapokuwa sawa tutarejea kwake. Na Kileo, kama mtaalamu napenda kusikia kutoka kwako namna ya tuende kwenye namna ya kuondokana na hivi vitu, kwa sababu hatuwezi tukasema tu nani tumlaumu nani tuache kumlaumu. Kitaalam sasa, mapendekezo yako ya kitaalam kwa vyombo vinavyohusika, lakini pia kwa wananchi wa Tanzania, ili hivi haya makosa tuweze kuyadhibiti, kwa sababu tuko katika ulimwengu ambao sayansi na teknolojia inakuwa kwa kasi. Kwa hiyo makosa mengi kama ulivyosema mwanzoni Yanabadilika kutoka kwenye kufanyika sasa hivi kawaida yanafanyika kwenye mitandao. Nini kifanyike?
Kikubwa kwanza, kuna mambo ambayo tumekuwa tulikubaliana, tunasema ni Sandton Agreement tuliofanya tulipokutana wana usalama mitandao kule jijini Johannesburg, sehemu moja inaitwa Sandton. Sasa tulipokubaliana, tulikubaliana mambo ya msingi 11 ambapo kila nchi ikiyawekea mkazo mambo hayo, basi uhalifu mtandao unaweza kushuka kwa kiasi kikubwa. Jambo la kwanza kabisa ilikuwa tunasema kuwe na watu sahihi maeneo sahihi. Nikimaanisha kwamba yani wewe huwezi ukawa una wahalifu mtandao wanatumia vifaru, wewe watu wako umewabebesha mishale, alafu tegemee unaweza kushinda vita hivyo. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Na jambo la mbili ilikuwa ni swala la awareness, kuhakikisha kwamba watu wanapewa elimu sahihi ya uelewa. Na uzuri ni kwamba taarifa njema ambayo niko nayo ni kwamba najua sasa hivi taifa linakuja na kitu kinaitwa National Cyber Security Communication Strategy ambayo nafikiri wata roll out, itakupata fanyika kitu kinasema roll out hiyo awareness program katika ngazi ya kitaifa. Swala la tatu ni mashirikiano. Na mashirikiano maanake tunasema kuna msemo maarufu tunautumia, tunasema cybercrime a borderless crime with tremendous destructive power. Kwamba haya ni yanasema yanaruka mipaka, yani yasiyokuwa na mipaka. Mhalifu anaweza kuwa sehemu yoyote kufanya uhalifu wa aina yoyote. Ametumia mfano wa Kigoma akiwa hapa na pale. Kwa hiyo lazima kuwe kuna mashirikiano ya ndani kwenye vyombo vyote vinavyokabiliana na uhalifu mtandao nchini viko kadhaa, lakini vile vile mashirikiano ya kikanda, ya kibara na ya kidunia ili kuhakikisha kwamba wote tunazungumza sauti moja, tunaweza kupambana na uhalifu huu kwa njia ya kushirikiana. Swala lingine ni swala la sheria, ambapo uzuri sheria iko, labda ni maboresho hapa na pale ambayo yataendelea kufanywa kadri makosa yanavyoweza kubainika kwenye sheria hizo. Swala lingine ni vitendea kazi, tools. Tools ambazo kimsingi tools za kufanya uhalifu mtandao zimekuwa ni rahisi sana. Mhalifu ni bure kabisa, unapata tools ya ku launch attack unayotaka wewe. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa RaaS, Ransomware as a Service, kwamba watu wanafanya nani bure, wanakupa hiyo service ya kulaunch ransomware attack na inagharimu mataifa mengi sana duniani. Lakini sasa jinsi ya kukabiliana na uhalifu, kuna tools za kukabiliana nazo. Hizo tools sasa zinatakiwa vile vile, tulikubaliana ziwe zinashushwa gharama, fandi ziwekwe huko, watu wapate kwa urahisi zaidi, ili tuweze kukabiliana na uhalifu katika usahihi unaopatikana. Lakini swala lingine la msingi, kuna swala la bureaucracy. Na hili nimeliona sana hata kwetu hapa tuna shida kubwa sana kwenye masuala haya kwamba uhalifu huu unafanyika kwa haraka sana na kabla hujagundua mhalifu atakuwa tayari ameshakimbia.
Ndio.
Kwa hiyo jinsi ya kukabiliana nao linatakiwa lifanyike kwa haraka sana sana sana. Kwa hiyo lile swala la kuwasiliana, unaandika sijui dokezo linaenda hapa linakwama pale linaingia kule, unaomba taarifa fulani wizara tofauti ama institution tofauti inaenda na kuhamia pale siku 2 3 4 5, unakuta mpaka mhalifu alishapotea. Hiyo pia tulisema kwamba ni changamoto ambayo inatakiwa ifanyiwe kazi katika mataifa ili kuweza kukabiliana na uhalifu huu katika ngazi, katika uharaka na udhibiti mzuri. Lakini swala lingine ni capacity building, ambavyo habari njema vile vile nilivyofika tu hivi niliwaeleza wenzangu huko, nikawaambia huko kwenye mataifa yaliyopita waliandaa mkakati maalum ama mchakato maalum wa kuhakikisha kwamba wanajengea watu uwezo, financial institution, watu wanaodhibiti wale, yani watu wote ambao wanaweza kuwa ni wadau wa kupambana na uhalifu mtandao, wahakikishe kwamba wameongezewa elimu ya uwezo ya kujua mambo haya yanayofanyika na jinsi gani wanaweza kukabiliana nayo.
Ndio.
Na kimsingi nikawaambia we don't have to reinvent the wheel.
Ndio.
Tutachukua vitu vya wenzetu tulete kwetu, tuweze kucopy na paste na tuweze kuhakikisha watu wetu wanaongezewa uwezo huo waweze kupambana kiurahisi na mambo mengine mengi.
Ndio. Ndio. Shukran sana. Shukran sana na asanteni sana kwa kuja.